Hello, hello, hello ndugu msikilizaji ambaye unajiunga nami hivi sasa na huja subscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi. Na hivi sasa tuko episode ya 12 ndio tunakwenda kuianza hivi sasa. Usikose hii simulizi nzuri sana, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa hii simulizi. Kuna vingi utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi ya My Life ambayo imeletwa kwenu na mimi Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Hapa Tanzania.
Nilifika mpaka ofisini na niliweza kuonana na yule mzee.
Na niliweza kuonana na yule mzee,
Nilimwelezea kila kitu ambacho kimetokea.
nielezea kila kitu ambacho kimetokea.
Akaniambia pole sana, lakini naomba urudi pale kazini ukaendelee na shughuli zako kama kawaida.
Ukaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Nikamwambia mzee,
Nikamwambia
unajua kurudi pale itakuwa ngumu sana kwa sababu tayari nimeshajenga uadui na yule kijana, na kuna siku naweza kaletewa maneno yoyote wewe ukayasadiki kama mimi nimeyafanya, kumbe ni chuki tu ambazo zimetengenezwa.
unajua kurudi pale itakuwa ngumu, tayari nimeshajenga uadui na yule, na yoyote wewe nimefanya, kumbe ni chuki tu ambazo zimetengenezwa.
Akaniambia
Akaniambia
wewe rudi, hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea.
wewe rudi, hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea.
Mimi nikamwambia mzee, kwa hilo itakuwa ngumu, lakini nachokuomba kitu kimoja kwako.
Mimi
Mimi nimefanya kazi na wewe muda mrefu sana kwa uaminifu, na hakuna siku nimeenda kinyume na kazi zako.
mimi nimefanya kazi na wewe muda mrefu kwa na hakuna siku nimeenda kinyume zako.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe mtaji
Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe mtaji
wa shilingi 500,000.
wa shilingi 500,000,
Utakuwa umenisaidia sana sana.
utakuwa umenisaidia sana sana.
Yule mzee akacheka akasema, kijana,
Yule mzee akacheka akasema, kijana,
500,000 sio pesa nyingi kukupatia, naweza nikakupa, lakini kwa sasa hivi ninakusii, ninaomba tu urudi kazini ukafanye kazi.
500,000 sio, lakini kwa sasa hivi ninaomba tu urudi kazini ukafanye kazi.
Nikavuta pumzi,
Nikavuta pumzi,
nikamwambia mzee,
nikamwambia mzee,
siwezi kurudi kazini,
siwezi kurudi kazini,
nina wasiwasi sana ndani ya moyo wangu,
nina wasiwasi sana ndani ya moyo wangu,
naomba unisaidie hicho ambacho nimekuomba.
naomba unisaidie hicho ambacho nimekuomba.
Akaniambia okay, nitalifanyia kazi swala lako.
Okay, nitalifanyia kazi.
Kama umegoma kurudi kazini, unaona hiyo ni njia sahihi,
Kama umegoma kurudi, naona hiyo ni njia sahihi,
haina shida, tutawasiliana.
haina shida, tutawasiliana.
Alitoa pesa nilizokuwa namdai, akanilipa na mimi nikaondoka.
Alitoa pesa nilizokuwa namdai, mimi nikaondoka.
Nirudi zangu mpaka nyumbani Kinondoni,
Nirudi zangu mpaka nyumbani Kinondoni,
lakini nilikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana.
lakini nilikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana.
Basi maisha yalizidi kusonga mbele na siku zilizidi kusogea.
Basi kusonga mbele na siku
Lakini kama ilivyokuwa kawaida kwamba nikitoka tu kwa yule mzee nilikuwa sibahatiki kupata kazi sehemu nyingine.
ni kama ilivyokuwa kawaida kwamba nikitoka tu kwa yule mzee nilikuwa sibahatiki kupata kazi.
Hiyo pia ilikuwa ni changamoto sana kwangu.
Hiyo pia ilikuwa ni changamoto sana.
Nilikuwa najiuliza, lakini nilikuwa nashindwa kupata majibu.
Nilikuwa najiuliza, lakini nilikuwa nashindwa.
Basi
Basi
imepita kama miezi 6,
imepita kama miezi 6,
yule mzee alinitafuta.
yule mzee
Alinipigia simu,
alinipigia simu,
akaniambia habari ya siku, nikamwambia nzuri.
akaniambia habari ya siku,
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Akaniambia naomba tuonane kesho ofisini.
Akaniambia naomba tuonane kesho ofisini.
Nikamwambia sawa.
Nikamwambia sawa.
Na alipokata simu sikutaka kumshirikisha kakaangu, mimi moja kwa moja asubuhi saa 2 nilikuwa nishafika ofisini.
Na mimi moja kwa moja 2 nilikuwa nishafika ofisini.
Nikaonana naye, akaniambia habari ya siku nyingi, nikamwambia nzuri.
Nikaona naye habari ya siku nyingi, nikamwambia
Akaniambia samahani kwanza kwa kupotezana na wewe.
nikamwambia samahani kwanza kwa kupoteza na wewe.
Nikamwambia bila samahani mzee. Akaniambia sasa
Nikamwambia bila samahani. Nikamwambia sasa
mimi naona tufanye kazi pamoja.
mimi naona tufanye kazi pamoja,
Nataka kuhamia Kijitonyama, kuna
nataka kuhamia Kijitonyama, kuna
nyumba yangu nimejenga, nahitaji ukanibunie bustani na tuyasahau yote ambayo yamepita.
nyumba yangu nimejenga, nahitaji na tuyasahau yote ambayo yamepita.
Nikamwambia nashukuru
Nikamwambia nashukuru
na nipo tayari. Akaniambia inabidi ufanye kazi kijana, na mambo yatakuwa tu mazuri.
inabidi ufanye kazi kijana, na mambo
Unajua mimi nakuamini sana. Aliongea maneno fulani ya kunitiatia moyo pale.
Maneno fulani
Na mimi ukiangalia sina kazi toka nimeachana naye, hali ni ngumu ya kimaisha.
hali
Nikajikuta narudi.
nikajikuta
Kwa hiyo akaniambia kwamba kesho uje
kwa akaniambia kesho uje
hapa ofisini nitakupeleka ukaone mazingira ya ile nyumba.
ofisini ukaone ya ile nyumba.
Nikamwambia sawa. Alitoa shilingi 50,000 akanipatia.
Toa shilingi 50,000.
Nilimwambia nashukuru sana mzee wangu.
Nilimwambia nashukuru sana mzee wangu.
Basi na mimi nilirudi nyumbani,
Basi na mimi nilirudi nyumbani,
na nilipofika nyumbani Kinondoni nikamwambia kangu nimepata kazi, na sikuweza kumwambia ni sehemu gani kwa sababu najua kakangu hapendi nirudi tena kwenye ile kazi au kuwa karibu na yule mzee.
Kinondoni, nikamwambia na sikuweza kumwambia sababu najua kakaangu hapendi kwenye ile kazi au kuwa karibu na yule mzee.
Basi mimi asubuhi kulipokucha, moja kwa moja nilikuja ofisini na mzee alinipakia kwenye gari tukaelekea kwenye hiyo nyumba.
Basi mimi asubuhi kuja ofisini na mzee alinipakia kwenye gari nyumba, ilikuwa ni nyumba inakaribia,
Ilikuwa ni nyumba ina makaribia kumalizika, na ilikuwa ni nyumba ina ghorofa moja, ilikuwa ni nyumba moja ya kisasa.
ilikuwa ni moja, ilikuwa ni nyumba moja ya kisasa.
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
utakuwa unaniangalizia mafundi hapa,
utakuwa unaniangalizia mafundi hapa,
na pia nataka unitengenezee bustani moja nzuri.
nataka unitengenezee vizuri,
Nikamwambia hilo halina tatizo.
hilo halina tatizo.
Akanipa tu maneno ya kunipa moyo, akaniambia mimi nakuamini sana, kazi yako mimi naiamini sana, unafanya kazi vizuri, utafika mbali.
Akanipa tu maneno ya moyo, sana kazi vizuri, utafika mbali.
Basi tuliachana na yeye akarudi ofisini kwake, na mimi nikaendelea na ratiba ambazo alikuwa ameniambia.
Tuliachana na yeye kwake, na mimi ratiba ambazo alikuwa ameniambia.
Na kesho yake ilipofika, niliweza kubuni bustani na kuweka mazingira yakawa mazuri.
Na kesho yake niliweza kuweka mazingira yakawa mazuri,
Maisha yakazidi kusonga mbele na siku zilizidi kusogea.
maisha yakazidi kusonga mbele na siku zilizidi kusogea.
Na siku moja ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi,
Na siku moja ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi,
alikuja yule mama mke wa bosi wangu.
alikuja yule mama mke wa bosi wangu,
Na alikuwa amekuja na wageni,
alikuwa amekuja na wageni.
na alishangaa kuniona pale, lakini nilipomsalimia aliitikia vizuri kwa sababu alikuwa na watu pembeni.
Alishangaa kumsalimia alitikia vizuri kwa sababu alikuwa na watu.
Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu kama
Na kwa kuwa nilikuwa nimeshapewa pesa na yule mzee kwa ajili ya kununua maua, nilihakikisha naenda kununua maua na kuja kuyapanda na kuweka mazingira sawa.
kwa kuwa nilikuwa nimeshapewa pesa na yule mzee kisha kununua maua, kupanda, mazingira sawa.
Na zikawa zimepita kama siku mbili baada ya kuonana na yule mama kujua kwamba mimi niko pale.
Ikawa zimepita kama siku mbili baada ya kuonana na yule mama kujua kwamba mimi niko pale.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, alikuja kijana mmoja
Ilikuwa siku ya Jumamosi, alikuja kijana mmoja
akaniambia kwamba nimeambiwa na mama kwamba mimi niwepo hapa na wewe uondoke.
akaniambia na mama kwamba mimi niwepo hapa na wewe uondoke.
Nilishtuka kidogo kusikia taarifa zile.
Kidogo kusikia taarifa,
Nikamwambia ndio amekwambia hivyo? Akasema ndio.
ndio amekwambia hivyo? Akasema ndio.
Okay. Mimi nikamwambia mimi sina taarifa yoyote kuhusu hilo ambalo wewe unaniambia.
Okay, mimi sina hilo ambalo wewe unaniambia.
Akaniambia mimi ndio maagizo ambayo nimepewa ya.
Akaniambia mimi ndio maagizo ambayo nimepewa.
Basi yule kijana aliondoka baada ya mimi kumjibu, na ilikuwa siku ya Jumapili kesho yake sasa.
Basi yule kijana aliondoka baada ya mimi na ilikuwa siku ya Jumapili,
Mimi nilikuwa nimeenda zangu Kinondoni, jioni nikawa nimerudi kwa sababu nilikuwa na kawaida nalala pale pale.
mimi nilikuwa nimeenda zangu jioni, nikawa nimerudi kwa sababu nilikuwa na kawaida kulala pale.
Na imefika mida ya saa 12 kuelekea kama saa moja moja hivi, nilisikia honi ya gari.
Na imefika mida ya saa 10 kuelekea kama moja hivi, nilisikia honi
Nikaenda kufungua, na nilipofungua niliona ni gari ya yule mama mke wa bosi wangu.
fungua niliona ya yule mama mke wa bosi wangu.
Basi mimi nilimfungulia, akaingia mpaka ndani,
Nilimfungulia, akaingia mpaka ndani,
akashuka kwenye gari, alikuwa na mkoba.
akashuka kwenye gari, alikuwa na mkoba.
Mimi nikamsalimia, akaniambia sina haja na salamu yako.
Nikamsalimia, akaniambia sina haja na salamu yako.
Akaniambia hivi unataka nikuonye mara ngapi kwamba sitaki nikuone sehemu yoyote ambayo inamilikiwa na mme wangu.
Akaniambia hivi unataka nikuonye sitaki nikuone sehemu yoyote ambayo inamilikiwa na mume wangu.
Unajua nilishangaa. Nikamwambia mama, kwani kitu gani ambacho mimi nimekosa?
Nikamwambia mama, kwani kitu gani ambacho mimi
Akaniambia kwamba sitaki uniulize hayo maswali, na kuanzia hivi sasa navyokuambia sitaki nikuone sehemu yoyote ile ambayo inamilikiwa na mme wangu.
sitaki uniulize, na kuanzia hivi sasa ninavyokuambia, sitaki nikuone sehemu yoyote ile ambayo
Ukiendelea kunifuatilia nitakuua.
endelea kufuatilia nitakuua.
Akachomoa bastola.
Akachomoa bastola.
Unajua nilishtuka.
Unajua nilishtuka,
Mwili ulikuwa unatetemeka.
mwili ulikuwa unatetemeka,
Nilikuwa siamini hiki ambacho kimetokea mbele yangu.
nilikuwa siamini hiki ambacho kimetokea mbele yangu.
Aliongea maneno yuko serious.
Aliongea maneno yuko serious.
Unataka nikukanye mara ngapi?
Unataka nikukanye mara
I say,
Aisee,
machozi yalikuwa yananitoka.
machozi yalikuwa yananitoka.
Na
Na
ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa hii simulizi hii, ninakusii usikose mwendelezo wa episodi ya 13.
ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa simulizi hii, usikose mwendelezo wa episode ya 13.
Bado kuna vingi vingi utajifunza kupitia simulizi hii.
Bado kuna vingi vingi utajifunza kupitia simulizi hii, na wewe ambaye bado hujasubscribe,
Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ya My Life ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani.
kubonyeza alama kengele kwanza kupata ambayo itakwenda kuinua kiwango cha
Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Mwamba ni mwimbaji
Tukutane episode ya 13.
hapa Tanzania.